Ukweli ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni chocho kubwa sana ya maendeleo ya muziki wa Bongo Flava, lakini vile amekuwa ni mtu ambaye yote ambaye anakuwa karibu yake basi amekuwa na mafanikio makubwa sana, na yule ambaye atajitenga baada ya kuwa na Diamond Platnumz huenda anaweza akazubama akapotea kabisa kupitia ukaribu ambao alikuwa nao na kupotea kabisa kwenye ile fani ambayo yeye alikuwa ameufanya. Ushahidi ni mwingi sana, kuna wasanii wengi ambao walikuwa karibu na Diamond Platnumz aidha kwa chini kupitia record label yake WCB, na mwisho siku walifanikiwa vilivyo, lakini baada tu kuachana na record label hiyo na kuondoka ukaanza kuzubaa sana na kupotea kabisa kupitia mziki huu wa Bongo Flava. Inawezekana ikawa ni mtu ambaye amekuwa na nyota kubwa sana, ama ni mtu ambaye amekuwa na mashabiki ambao amekuwa akiendelea kumfuatilia hasa. So yote ambaye amekuwa karibu na Diamond na mashabiki Diamond Platnumz pia amekuwa ni mashabiki zake, na yote ambaye amekuwa against Diamond Platnumz basi hata mashabiki zake pia wamekuwa against na mtu huyo. So Diamond Platnumz ameendelea kuonekana kuwa akiendelea kuongeza wasanii wengi sana, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akisaidia wanamuziki wengi sana na still ameendelea na swala zima la kuendelea kuwasaidia wanamuziki hao. Inawezekana kupitia collab yake WCB ama ikawa ni nje tu ya collab yake WCB, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye naweza nikasema ni baba wa muziki wa Bongo Flava na still ni mtu ambaye amekuwa akilea na kusaidia vipaji vingi sana kupitia muziki huu wa Bongo Flava. So Diamond Platnumz alipoingia kwenye mahusiano na mwanamuziki namzungumzia ambaye anafahamika kama Tanasha Donna, ambaye mpaka sasa naweza nikasema huyu ni ex wake ambao wameachana juzi kati tu, lakini amekuwa ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kupitia muziki wa mrembo huyu Tanasha Donna. Aidha, Tanasha mwenyewe pia baada ya kuachana na Diamond Platnumz aliamua kukiri hili kabisa kupitia jarida la True Love na kuelezea kwamba ni kweli mwanamuziki Diamond Platnumz alimsaidia sana kimuziki, ni mtu ambaye alimuongoza kwenye njia ya kimuziki na kamwe hatakuja kusahau jinsi ambavyo Diamond alitumia muda wake, nafasi yake na jinsi ambavyo njia zote alizokuwa nazo ili tu kumsaidia mwanamuziki huyu Tanasha Donna kufanya pozi ili kupitia muziki ambao yeye amekuwa akifanya. Na ukiangalia mfano halisi ni kwamba ngoma zake mbili ambazo Diamond amekuwa akihusika zaidi, Diamond alikuwa ni mtu ambaye alitengeneza ukaribu mkubwa sana Tanasha Donna pamoja na Mbosso Khan, mwisho siku wakatengeneza ngoma La Vie ambayo ilifanya poa zaidi. Hata ukija kwenye ile ngoma ambayo Diamond Platnumz mwenyewe alishirikiana na Tanasha Donna, si utaona ni ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. So ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana na mchango wake uliendelea kuonekana, lakini vitu vikaanza kubadilika baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz. Ni kama kidesign fulani mashabiki wa Diamond Platnumz pia wakaamua kuachana na Tanasha Donna. Inawezekana kuna vitu vingi sana ama kuna nguzo nyingi sana ambazo Diamond amekuwa akiwapatia mashabiki wake wa muziki ama watu tu ambao wamekuwa wakimfuatilia, ambapo hii imekuwa ni kitu ambacho kinaweza kikamtesa sana yule mtu ambaye huenda alikuwa ni shabiki wa Diamond ama alikuwa ni karibu na Diamond, alafu kidesign fulani akaamua kugeuka na kuendelea na panga zake. So hii ni kama Tanasha Donna alivyofanya baada ya Tanasha kuachana na Diamond Platnumz, ni kama mashabiki wa Diamond wakaamua kumtenga kabisa mwanamuziki huyu Tanasha Donna. Tanasha amekuwa akitoa promises nyingi sana za kuja na ngoma mpya baada ya kuachana na Diamond Platnumz, za kukiri kwamba aliamua kustick kama kuwa busy sana na mziki wake. Ukiachana na zile ngoma mbili ambazo alibakisha kupitia Donatella EP ambazo wengi tulikuwa tunatarajia kwamba huenda Tanasha Donna akawa ameziachia taa, lakini mpaka sasa hivi Tanasha amekuwa kila siku akitoa ahadi, kila wiki akiendelea kusema kwamba atatoa wiki ijayo, lakini still mziki wake haujatoka. Na kinachoonekana ni kama huenda Tanasha bado amekuwa na hofu kubwa sana ya kwamba huenda hatofanya vizuri kwenye hizi kazi za muziki ambazo zinakuja hivi karibuni, kwa sababu hana support kubwa sana ya mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So at the same time Tanasha Donna anawaza kitu kama hicho, Diamond Platnumz akaja na swala zima jipya la kumzindua mwanamuziki wake mpya kupitia record label yake WCB. Record label hii WCB ambayo imekuwa ikifanya poa sana kupitia barani Afrika, still imekuwa ni record label ambayo imezalisha vipaji vikubwa sana vya kimuziki. Ukimzungumzia Harmonize unaelewa kabisa chimbuko lake ama sehemu ambayo amekutokea ni WCB. Ukija Rayvanny ni mwanamuziki kupitia kwa label ya WCB, Lavalava WCB, Mbosso pamoja na Queen. So hawa ni wanamuziki ambao wamefanya poa sana, ama ni wanamuziki ambao wamekuwa na vitu vingi sana kupitia muziki wa Bongo Flava, na wote hao wakiwa wanapatikana kwenye mlo mmoja ambao unafahamika kama WCB. So Diamond Platnumz akaamua kuingiza mwanamuziki mpya kama unafahamu, ambaye yeye alikuwa anafahamika kama Zuchu. Huyu ni mwanamuziki mpya ambaye hivi sasa naweza nikasema amekuja kwa njia tofauti sana jinsi ambavyo amekuja kutikisa muziki.
Ya Bongo Flava. Nilivyosema mwanzoni kabisa na amani kabisa sikukosea. Yani Diamond ni mtu ambaye yeyote ambaye anakuwa karibu yake na kumsupport ama yeyote ambaye amekuwa upande wake ni mtu ambaye anakuwa akifanya poa zaidi. So hivyo ndivyo pia tumeweza kuona outcome ya mwanamuziki huyu mpya ambaye amesainiwa kupitia record label WCB ilivyokuwa inaonekana kuwa ni nzuri zaidi baada ya kuwa ni mtu ambaye amepata support kubwa sana ya mashabiki wa Diamond Platnumz, mtu ambaye amepokelewa na baraka nyingi sana kupitia fan base ya mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa ukizingatia kabisa sasa hivi mwanadada huyu ambaye tayari ametoa EP yake, ni mwanamuziki mpya tu, lakini tayari amedondosha EP yake yenye ngoma kali. Naweza nikasema ni ngoma kama 6 au 7 ambazo zote zimekuwa ni kali zaidi. So Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kumdiss kidogo mpenzi wake wa zamani Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha alikuwa currently mwanamuziki ambaye anafanya poa sana. Yaani ukizingatia speed ambayo Tanasha alikuja nayo kupitia muziki wa Afrika Mashariki ilikuwa ni speed leo ya 4G kabisa. Alikuwa ni mwanamuziki ambaye hafahamiki, mwanamuziki ambaye alianza kufanya muziki, lakini ukaribu wake na mwanamuziki Diamond Platnumz ukampatia jina kubwa sana kupitia muziki wake. Tanasha alikuwa anaongoza nafasi ya kwanza Tanzania, nafasi ya kwanza Kenya na sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea kusikiliza muziki wake. So alikuwa anafanya poa sana hata kupitia ngoma zake zile ambazo zilikuwa zikipatikana kupitia EP yake, lakini vile zile ngoma ambazo alizitoa awali kabisa hata kabla ya EP yake. So soon baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz, and this time baada Diamond kumtambulisha mwanamuziki wake mpya ambaye huyu inaonekana huenda akaja kuchafua kabisa hali ya hewa ya muziki Bongo Flava ama muziki kupitia Afrika Mashariki. Diamond aliamua kuposti picha ambayo inaonyesha wanamuziki ambao wanafanya poa sana sasa hivi kupitia barani Afrika, ama wanamuziki ambao wamekuwa wakifanya poa zaidi kupitia Afrika Mashariki, na hususan zaidi amekuja kwenye ile style ya female, anazungumzia wanamuziki wa kike ambao sasa hivi wamekuwa wakiiteka zaidi muziki all the way kupitia Tanzania. Bado tunaona jina la Zuchu, mwanamuziki mpya kupitia kwa label WCB, ndio mtu ambaye amekuwa akifanya poa zaidi, lakini kwenye ile list ya wanamuziki ambao anafanya poa zaidi kupitia Afrika Mashariki, jina la kwanza linaloongoza sasa hivi ni jina la Zuchu, huku jina la pili likiwa la Nandy na jina la tatu likiwa la Tanasha Donna. Tanasha Donna alikuwa amekaa kwenye namba 1 kwa takriban miezi tangia alivyokuwa anatoa ngoma zake kupitia Donatella EP, na kuwa ni mtu ambaye alikuwa anapata support kubwa sana kupitia record label WCB pamoja na mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachoonekana ni kama ile nafasi ambayo Tanasha alikuwa nayo ni kama sasa hivi imeanza kuchukuliwa na wanamuziki kupitia Tanzania, alafu kibaya zaidi ni kama imeanza kuchukuliwa na wanamuziki kupitia record label WCB. So Diamond aliamua kupost na kumuonyesha kama Zuchu akiwa ameshikilia nafasi ya kwanza, alafu kwenye caption ambayo alipita nayo aliandika hivi, ni kinukuu tu, "I can't even explain how grateful we are." Akaendelea kusema kwamba congrats, akamtaga Official Zuchu, people loves you. Akaendelea I am Zuchu ambaye ni EP yake from number 1 to number 7 on Boomplay. So Diamond Platnumz cha kwanza ni kama alisema kwamba hawezi akaelezea vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea, na vile vile akashukuru jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kuonyesha support na love ya kutosha kupitia muziki ambao Zuchu amekuwa akitoa, na mahususi zaidi kupitia EP yake ambayo inafahamika kama I am Zuchu, ikiwa na ngoma kama Wana Kwaru na ngoma zingine ambazo zimekuwa ni kali sana na hivi sasa zimekuwa zikicheka zaidi kupitia muziki wa Afrika Mashariki. Caption hii ni bwana, ni caption ambayo Diamond Platnumz vile vile ashawahi kuitumia kwa mwanamke wake ama mpenzi wake ama ex wake wa zamani ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Tanasha alivyotoa ngoma yake ya kwanza kupitia Donatella EP ambayo alikuwa anakwenda kwa jina la Vie. Hii ilikuwa ni caption sambamba kabisa ambayo Diamond alikuwa ameiandika, ni kama kushukuru watu jinsi ambavyo wamekuwa wakimsupport Tanasha Donna, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimpenda Tanasha Donna, na kuonyesha kwamba Tanasha amekuwa ni mwanamuziki ambaye hivi sasa amekuwa akifanya poa zaidi kupitia Afrika Mashariki. And still this time Diamond Platnumz ameitumia caption hiyo hiyo tena na kubadili tu jina ama kubadili tag, kwa sababu hapa ametumia jina la Zuchu, kule alitumia jina la Tanasha Donna. So hiyo tunaonekana kama ni diss ambalo Diamond amekuwa akilitupia kwa mwanamuziki kutokea Kenya ambaye huyu pia ni ex wake ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. So huenda kama Tanasha sasa hivi akawa anapitia muda mgumu sana kupitia muziki wake, ndio maana tunaweza kuona amekuwa ni mtu ambaye anatoa ahadi nyingi sana za kutoa ngoma, ni mtu ambaye kama amekuwa na uoga mkubwa sana kutoa ngoma kwa sababu tayari anahofia ile hicho ambayo itatokea pale ambapo atatoa ngoma na support ya wanamuziki ama support tu kupitia wa Tanzania itakuwa ni ndogo zaidi baada ya kuachana na star kimuziki kupitia hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz.
So sambamba na hiyo, Diamond Platnumz ameendelea kutilia mkazo zaidi mwanamuziki wake huyo mpya kupitia record label WCB, ambaye hivi sasa naweza nikasema kiukweli kabisa amekuwa akitawala sana Afrika Mashariki, amekuwa akitawala sana Tanzania, amekuwa akifanya vyema sana kupitia muziki wa Bongo Flava. Ishara pekee ambayo hivi sasa tunaiona ni kama nyota yake inaanza kung'ara, ni mtu ambaye ameanza kutembea nyuma kwenye ile picha ya mwanamuziki Diamond Platnumz. So sambamba na kuona kwamba Diamond amekuwa akifanya poa zaidi, lakini bado tumeendelea kupata ile taswira kwamba ni mwanamuziki ambaye ameendelea kubeba vipaji vingi sana nyuma yake, ameendelea kubeba vitu vingi sana nyuma yake ambao huenda yakidondoka basi hata wao pia wanaweza kudondoka kupitia muziki ambao wamekuwa wakifanya. So this time Zuchu amechukua nafasi ya mrembo Tanasha Donna kupitia muziki na kuendelea kuonekana kwamba Tanasha akiendelea kuwa ni mtu wa misukosuko, kama ni mtu ambaye anakuwa na kashikashi sana za kufanya muziki, basi huyu ndio mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi yake na kutrend zaidi hivi sasa, huku Diamond still akionyesha kwamba ile support na love ambayo alikuwa inaonyesha kupitia muziki wa Tanasha hivi sasa imekuwa ikistick Bongo Tanzania kinyumbani zaidi kwa mrembo ama mwanamuziki mpya zaidi kupitia record label yake WCB. Kuna moja ya rumors ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba huenda Diamond alihitaji kumsign mpenzi wake huyu Tanasha Donna kupitia record label WCB. Hili lilikuja kuwa ni jambo la wazi zaidi baada ya dadake Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama, namzungumzia Queen Darleen, alipokuja kudai pia kwamba yeye pia alitamani sana mwanamuziki Tanasha Donna kusainiwa kupitia record label hiyo WCB, akiamini kwamba Tanasha alikuwa ni mtu ambaye ana kipaji, ni mtu ambaye anajua kuandika, ni mtu ambaye alikuwa na sifa zote pia za kusainiwa kupitia record label hiyo WCB. So kinachoonekana ni kwamba ni kweli Tanasha Donna alitakiwa kusainiwa kupitia record label hiyo, lakini kwa sababu ya mahusiano yao kutokwenda sawa, ndivyo hicho ambayo alikuja kupelekea replacement mpya ambayo ilibidi Zuchu aingie kwenye nafasi ya Tanasha Donna. So hata baada ya kuonekana kwamba Tanasha kutokuwa kupitia record label ya WCB na kuachana kabisa na mwanamuziki huyo ambaye anafahamika kama Diamond, kumbe ndio maana sasa hivi tunaanza kuona kwamba Diamond amekuwa akitumia nafasi kubwa sana ya kumpromote Zuchu, kwa sababu yeye alihisi kwamba kumuingiza Tanasha huenda ingekuwa asingetumia nguvu kubwa sana katika kumpromote, lakini kwa sababu ameleta kitu ambacho kilikuwa ni cha ghafla zaidi, kwa sababu yeye mwanzoni kabisa lengo lilikuwa ni kumuingiza Tanasha, alafu baada ya misukosuko kutokea na mitikasi ya hapa na pale, kabidi atafute namna ya kuweza kumuingiza mtu ambaye atachukua nafasi ya mrembo Tanasha Donna. So ni kama Zuchu amekuwa akipambanishwa sana na Tanasha Donna. Nini ambalo litatokea? Tanasha anaweza akazinguliwa na kuondoka kupitia muziki kwa sababu ya kukosa support ya mashabiki ya mwanamuziki Diamond Platnumz, ama Zuchu atachukua nafasi kubwa zaidi kwa sababu tayari amepata ukaribu na support kubwa sana kutoka kwa Diamond na watu ambao wamekuwa wakisupport muziki wa Diamond Platnumz. So unaweza kudondoka kwenye ukurasa wa comment, alafu kila kitu nikawa napita nacho hapa hapo kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. Lakini vile usisahau kusubscribe na go kiala for more stories na kila kitu ambacho kimekuwa kikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii, only kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.